Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 15 kutoka kijiji cha Imwando A, eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, amelazimika kukimbilia usaidizi kwa mzee wa mtaa huo baada ya kufukuzwa na familia yake kwa kupachikwa mimba na shemeji yake. Msichana huyo wa darasa la sita na ambaye amejipata katika njia panda anadokeza kuwa alikuwa akiishi na dadake eneo bunge la Ugunja katika kaunti jirani ya Siaya, na baada ya kugundua kuwa alikuwa na mimba ya mume wa dadake alimfukuza na kuongeza chumvi kwenye donda hilo. Ni kuwa aliporejea nyumbani kwao mamake wa kambo vilevile akamtimua.
Manga nilikuwa nakaa na mama kambo, nikaenda kukaa Ugunja na sistangu. Vile sistangu alikuwa nakosana na bwanake na anatoroka na niacha, alafu bwanake anaanza kunitumia. Sio mara moja, nilikuwa naambia sistangu na ananichapa.
Aidha, msichana huyu anaeleza kuwa amebaki kuhangaika bila makao, kilichomlazimu kukimbilia kwa mzee wa mtaa huu kupata usaidizi.
Vile niliambia sistangu niko na mimba ya bwanako, sistangu akaanza kunigonga, akanifukuza akiniambia nirudi nyumbani. Sasa mi kwenda nyumbani, nimekaakaa huko kidogo, huyo mama kambo akanifukuza nirudi huku. Sahii sina mahali pa kuishi. Jana vile babangu alikuja akaanza kusema sistangu alishampelekea mahari. Sasa nisiende kuharibu ndoa yao, ati nitoke hapa niishie na yeye, hataki kuaibika.
Mzee wa mtaa huu Monica Makoha, ambaye amelazimika kukaa na msichana huyo, anataka idara husika kuingilia kati ili kuona kuwa msichana huyo anapata haki.
Ilikuwa siku ya Jumanne mwendo wa karibu wa saa 12 zikielekea saa 1, na mvua ilikuwa imekuja mingi. Nikaona mtoto anatokea huko akilia. Nikamuuliza kuna shida gani, akasema yeye amefukuzwa kwao. Ya baadaye akanielezea kwamba huyo shemeji yake alikuwa akikosana na dada yake, anaenda anamwacha na akawa anamtumia mpaka akampatia mimba. Na ningeomba serikali ichukue hatua kuhusikana na huyu mtoto ameharibiwa maisha yake, na ni saa yako na miaka 15 peke yake na ni mjamzito. Huyo mzee Soren namjua, ni mzee wa iye kijiji, lakini pia hakukuwa na hekima juu wakati mtoto alikuwa ameenda hapo na ilikuwa usiku, angemfukuza. Hata tangu akuja ongei hako tu. Sasa hujui mtoto mdogo anawaza nini.
Taita Souma, Runinga Shahidi, Kakamega.